Tumekuwa sehemu mbalimbali na Mungu ukaongoza kila mmoja ile kusudi tuingie kwa nyumba lako Baba wa mbinguni, tukutumikie kwa sababu ulituchagua na ukaona tunapaa mbele ya macho yako, ee Mwenyezi Mungu. Tazama vile nyumba lako Mwenyezi Mungu inajaa watu wako wanaitanishwa na jina lako, ee Mwenyezi Mungu. Tuliona mambo mengi mazuri na ndio tunakuja kukushukuru Mwenyezi Mungu tukisema ni asante kwa yale ambayo ulitufanyia. Hata hivyo ikiwa namna hiyo, tuliona mateso mengi Baba wa mbinguni na ukatushindania. Mungu, tulikuwa tunakuja kusema asante kwa ushindi ambao umetutashinda kwa hiyo siku 6 tangu wakati tumetoka katika nyumba lako, Mwenyezi Mungu. Kama kuna mahali ambao tumekosa, Mungu wetu wa mbinguni, na huwezi kusikia maombi yetu, tusamehe. Na katika jina ya Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Baba wetu ya mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako na uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, na usamehe deni zetu kama nasi tunasamehe wadeni wetu, na utusitie majaribuni, bali utuokoe na ile mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen.
Sitofia jangwani mimi, maana najua Mwokozi wangu yu hai, yu hai, kweli sitofia jangwani. Farao naye ajue ya kwamba mimi sitofia jangwani, siwezi, siwezi, kweli sitofia jangwani, sitofia jangwani mimi, maana najua Mwokozi wangu yu hai, yu hai, kweli sitofia jangwani. Farao naye ajue ya kwamba mimi sitofia jangwani, siwezi, siwezi, kweli sitofia jangwani.
Walio ukumbini ni wana cadet kutoka ABC Makadara. Wako tayari kuwaletea wimbo moja wenye mada
Msalabani pa Mwokozi.
Ati nini?
Msalabani pa Mwokozi.
Introduction.
Tambourine position. Cadet, are you ready?
No.
Are you ready?
No.
Are you ready?
Yes, of course, we are ready as you can see.
Who are we?
We are Christian cadets from ABC Makadara, marching to heaven.
What is our motto?
Our motto is to sing, to dance, and to praise our Lord.
Msalabani pa Mwokozi. Warm up. Tambourine position. Stop. Msalabani pa Mwokozi. Start.
Msalabani pa Mwokozi, hapo niliona Mwokozi, akaniokoa mpenzi, mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu,
Take a position. Battalion D, left, D, attention. Line 2 D, left, D, attention. Right start. By your left, up from the begin. Double dress. Drop. Salute up. Captain, give us the captain promise.
Captain Promise. I promise that when I join battalion as a member, I am showing my desire to help unit by attendance at unit meeting, international achievement, good sportsmanship, willing no participation in progress.
Check back position. Drop salute. Song leader.
Yes, sir.
Come forward, give us the song.
Yanipasa kuwa nawe, yanipasa kuwa naye, yanipasa kuwa naye. Commence.
Yanipasa kuwa naye Mwokozi Bwana wangu, akiwa karibu nami napata nguvu kweli, moyo hauogopi wala kutikisika, nitakwenda kwake mara.
Yes, sir. Take back our position. Captain! Yes, sir. Take us out of the arena. Tease! Left! Tease! Attention!
Fungu la kukariri.
Fungu la kukariri. Zaburi mlango wa 22 mstari wa 6. Lakini mimi ni mdudu wala si mtu, nimedharauliwa na kupuuzwa na watu. Amina.
Tease! Turn! Tease! Attention! Right turn! Budget ready! Commence!
Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima. Ni wa uzima, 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 ni wa uzima. Shangwe na vigelegele kwa Yesu, cheza, chezea Yesu. Cheza, cheza, cheza. Yeyote namwachia Yesu, wewe ni mwema. Yote namwachia Yesu, wewe ni mwema. Yote namwachia Yesu, wewe ni mwema. Shangwe na vigelegele na vigelegele kwa Bwana Yesu. Shangwe na vigelegele na vigelegele kwa Bwana Yesu.
Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, tuko mbele zako na wingi wa shukurani, maana wewe ni Mungu mwaminifu. Asante kwa sababu ya siku ya leo ambayo ulifanya kwetu na tukaingia mbele ya madhabahu na mbele ya kanisa tukuabudu. Imegharimu mkono wako mahali ambapo tumefika. Umefika wakati wa kusikia sauti yako. Baba Mtakatifu, tunaomba ukalibariki neno lako. Mimi ni chombo mbele ya watu wako, nitumie jinsi upendavyo. Mwisho wa kila jambo Bwana, tutalisifu na hata kulihimidi jina lako. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Somo letu la kwanza kutoka kitabu cha Hesabu sura ya 21 mstari ni wa 4, tusome tufike mstari wa 9. Numbers chapter 21 verse 4 through 9, na nitasoma. Waisraeli walifunga safari kutoka mlima Hori wakapita njia inayoelekea bahari ya Shamu ili waizunguke nchi ya Edomu. Lakini njiani watu walikufa moyo. Basi wakaanza kumnung'unikia Mungu na Mose wakisema, kwa nini mmetutoa Misri tuje tukafie humu jangwani? Humu hamna chakula wala maji, nasi tumechoshwa na chakula hiki duni. Hapo Mwenyezi Mungu akapeleka nyoka wenye sumu miongoni mwa watu, wakawauma hata Waisraeli wengi wakafa. Basi watu wakamwendea Mose wakamwambia, tumetenda dhambi kwa kumnung'unikia Mwenyezi Mungu na wewe pia. Muombe Mwenyezi Mungu atuondolee nyoka hawa. Kwa hiyo Mose akawaombea watu. Ndipo naye Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, tengeneza nyoka wa shaba umtundike juu ya mlingoti. Mtu yeyote Atakayeumwa na nyoka akimtazama nyoka huyo wa shaba atapona. Basi Mose akatengeneza nyoka wa shaba akamtundika juu ya mlingoti. Kila mtu aliyeumwa na nyoka alipomtazama nyoka huyo wa shaba alipona. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni wiki ya 4 tangu tulipoanza kipindi cha Kwaresma Lent, na tuliona kwamba hiki kipindi kilianza Jumatano ya Majivu na kitaendelea mpaka tutakapoingia kukumbuka siku ambayo Yesu alienda msalabani. Na ni kipindi ambacho kinakuhitaji wewe kama Mkristo kujipeana na kujiweka katika ile hali ya kuomba Mungu na kutubu dhambi zako kwa unyenyekevu mwingi. Katika kifungu hiki ambacho tumeweza na kukisoma, ni hadithi ambayo inawahusu wana wa Israeli walipokuwa wakielekea Kanaani. Kiongozi wao alikuwa Musa, na walipotoka Misri wakaingia jangwani, safari ikiendelea, tunaona kuna nyakati wana wa Israeli walikuwa wanaenda kando na amri za Mungu. Walipokuwa wakikumbuka maisha ya huko Misri, walikuwa wakiingia katika hali ya kunungunika. Maana Misri walisema kwamba kulikuwa na chakula tele, na huko wakasahau kwamba huko walitumiwa vibaya na Wamisri. Nikakuja kutambua ya kwamba chakula ni kitu muhimu sana, na ukitaka kukosana na watu, ingia laini ya chakula. Wale ambao wanapika na kusimamia chakula wana ushuhuda kweli. Lakini hawa walipokuwa jangwani, mara nyingine walikuwa wanamlilia Mungu na Mungu alikuwa anawapa chakula ambayo wanasema tumechoshwa na chakula hiki ni duni. Na wakaanza kulalamikia Mungu ambaye aliwatoa Misri na ambaye alikuwa anawaongoza na ambaye alikuwa ana hatima ya mioyo yao. Hapa wanasema mngetuacha bado tukae Misri, maana pia huko hata tukifa tungezikwa huko. Kwa nini mmetuleta katika jangwa, jangwa ambayo ni ya shida na matatizo? Tunahitaji maji, tunahitaji chakula, lakini ile chakula tunapewa haitutoshi. Wakalalamika, malalamiko yao yakamfikia Mungu. Mungu akiwa mbinguni akakasirika. God had to punish them. Mungu alitumia nyoka akawaleta katikati ya wana wa Israeli. Biblia inasema wale walioumwa na nyoka waliangamia. Wana wa Israeli wakafikia wakati wakaona tutamalizwa na hawa nyoka. Wakamwendea Musa wakamwambia, sisi twataka kutubu kwako, maana tumetambua ya kwamba tumekosa mbele yako na mbele ya Mungu. Tunakusihi utuombee kwa huyo Mungu atusamehe na haondoe nyoka hawa katikati yetu. Musa alikuwa na roho ambayo haina wengi. Hakuwauliza maswali, alienda mbele za Bwana na akamuomba na akawakilisha mashtaka yote. Mungu akamwambia Musa, nenda ukatengeneze nyoka wa shaba na umtundike juu ya mlingoti, na yeyote Bwana Yesu asifiwe. It called them for obedience. Ilikuwa ukiumwa na nyoka, amri ilikuwa na uinue macho yako uangalie juu ya mlingoti, mahala pale kulikuwa na uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ya wana wa Israeli ilikuwa nini? Wana wa Israeli walianza kumnung'unikia Mungu na wakamnung'unikia Musa kiongozi wao. Ndivyo ilivyo na hata siku ya leo. Unapata hata kama ni politician, unapata wale ambao wananchi wanaongozwa, they always complain. Economy iko chini, ni Uhuru. Mvua haijanyesha, ni Mungu. Kutolipa karo ya watoto wako, sina kazi. Kwa nini hujaingia kanisani? Ni kama nilikuwa mgonjwa. Haukuwa mgonjwa, lakini ni kama ulikuwa mgonjwa. Biblia imesema katika safari ya wana wa Israeli ikafikia wakati wakafa moyo na wakaingia kwa manunguniko. Mpendwa, ninakwambia hii safari haijafika kikomo. Kufikia hii safari iishe ni kuingia mbinguni. Hivyo basi ninakuomba ujitie nguvu, usife moyo. Hata ukisengenywa, hata ukiwekelewa mambo, uchumi ikiteremka, korona ikipanda, utasimama na ujitie nguvu, mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Usife moyo kama wana wa Israeli, jitie nguvu, maana Biblia inatuambia ya kwamba aliyetuita kama Wakristo ameahidi kutembea nasi kufikia mwisho wa dahari. Na ujichunge sana. Siku ya leo hatuna nyoka hawa. Unaweza kujiweka na kujiingiza katika ile hali ukajipata umeumwa na nyoka wa aina nyingine. Kuna watu wameumwa na nyoka wa masengenyo, kuna wale wameumwa na nyoka ya madharau, kuna wale wameumwa na nyoka ya kutoridhika. Sasa nataka uangalie mwenzako, muulize ameumwa na nyoka wangapi? Ometwe ni nzoka siana. Maana kama ni masengenyo yuko ndani, kama ni mpango wa kando yuko ndani, kama ni madharau yuko ndani, kama ni kutosimamia familia kama baba wa familia ako kwa hiyo laini. Hiyo ni nyoka mpendwa imekuuma. Bwana Yesu asifiwe. Usife moyo kama wana wa Israeli, jitie nguvu, maana Biblia inatuambia ya kwamba aliyetuita kama Wakristo ameahidi kutembea nasi kufikia mwisho wa dahari. Na ujichunge sana. Siku ya leo hatuna nyoka hawa. Unaweza kujiweka na kujiingiza katika ile hali ukajipata umeumwa na nyoka wa aina nyingine. Kuna watu wameumwa na nyoka wa masengenyo, kuna wale wameumwa na nyoka ya madharau, kuna wale wameumwa na nyoka ya kutoridhika. Sasa nataka uangalie mwenzako, muulize ameumwa na nyoka wangapi. Wacha nuru yako iangaze mbele ya watu wote, na utakuwa umekamilisha kusudi la Mungu. Na kama wana wa Israeli, tusifikie wakati tuseme it's like Mungu haoni. Mungu anaona hali zetu, Mungu anatujali, anasema na mpango mwema ni kwa ajili ya maisha yetu. Usifikie wakati uone ni kama Mungu amefunga masikio. Anasema amefungua masikio yake tayari kusikia sauti zetu. Tenda kazi ambayo hata ukisimama mbele ya Mungu ukitoa hesabu, Unaambiwa mwana, karibu na ingia katika ufalme wa baba yako. Mungu atusaidie sana, tujitie nguvu katika hali zetu na katika hii safari, tuone kwamba tumekamilisha mwendo na tumefika mbinguni. Mungu wa mbinguni awabariki na alibariki neno lake. Akaumega na kuwapa wanafunzi wake akisema, "Twaeni, huu ni mwili wangu." Kisha akatoa kikombe cha divai, akamshukuru Mungu akawapa. Wote wakanywa kutoka kikombe hicho. Awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema, mpate kuyafanya mapenzi yake, naye akifanya ndani yetu lipendezalo mbele zake. Kwa Yesu Kristo utukufu na yeye milele na milele. Amen. Basi upendo wa Mungu Baba yetu, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sasa na hata milele. Amen.
Tulinde kwa pendo lako, tusaidie kwa rehema, utufariji Baba mpenzi, siku zote sawayo. Amen. Kanisa na wageni wetu, muende na imani ya Bwana.
Amina.